Tuepuke kauli zinazowafanya wawekezaji kutilia shaka dhamira ya serikali. Tunapokwenda huko nje, tunakwenda na lugha nzuri. Tumefanya hivi, tumerekebisha hiki, kuna hiki, tunawaita njoni mwekeze kwetu. Wanakuja kwa wingi. Wanapofika maofisini, maneno wanayoyapata yanawarudisha nyuma. Na nataka niwaambie, katika dunia hii ya utandawazi, dunia yenye mitandao, likikutoka neno moja, mwekezaji akilichukua na kuliweka kwenye mitandao huko ya kilimwengu, kulifuta hilo neno ni shida, au kuifuta hiyo impression uliyompa ni shida, na hiyo impression inasambaa kwa haraka dunia nzima. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kuwa makini na kauli tunazozitoa. Ndugu viongozi, kwa kuhitimisha, ni matumaini yangu kwamba maneno haya ya utangulizi yatatupatia misingi ya tafakuri katika mada zitakazotolewa katika siku tatu za mkutano wetu. Katibu Mkuu kiongozi alisema mada kuu ni ile utakayoitoa wewe mheshimiwa. Mimi sina mada katibu mkuu, nilikuwa nagusia gusia tu kukumbusha, lakini nitashiriki kidogo ili nichangie kwa mifano halisi ninayoiona toka nimekaa hapa, mifano halisi niliyoiona inayotokea. Kwa nitashiriki kidogo ili niione kama case studies, halafu mjifanyie kazi. Halikuwa lengo langu kutoa hotuba ndefu, bali nililenga kuwakumbusha tu baadhi ya maeneo yenye changamoto ili kusaidia mjadala na kuwapa watoa mada wetu uwanja mpana wa kusema. Hivyo watoa mada watakuwa huru kueleza kwa kina mifano baadhi ya maeneo niliyoyagusia na mengine wao wanayoyajua. Rai yangu kwenu washiriki wa mafunzo haya ni kushiriki bila woga, bila kujali nyadhifa zenu, bila kujali nikirudi waziri wangu ataniambia nini. Hapa tuko, wanasema tuko mkoleni, sio? Tunasema zile kasoro zetu tunarekebisha, tukirudi tukafanye kazi. Sasa kama mtaogopa kusema, tutarudi na yale yale. Jipime kwenye miko ya kiongozi bora. Umo katika hao.